Zanta.
Kumekucha.
Bana ndugu yangu, hii jambo bana lipo serious kumbe bana.
Jambo gani?
Unajua mwanzo nilikuwa najua nikajua kama labda bwa mdogo anatikisa, unajua kutikisa chupa imadi labda mtee. Hi! Bana mpaka familia kumbe li jambo.
Familia imeingilia kati.
Familia na watu wapo tayari kuvunja mkataba. Na sasa na kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya, wakati ili sakata linaanza lilikuwa ni lake mwenyewe bwa mdogo na familia yake na watu wake. Oh, hawakuthamini, si ndogo, nijua vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa kuna baadhi wakawa wanapenyeza penyeza habari kama labda timu fulani
Namuhitaji.
mchukue. Hawakuwa na interest hiyo. Sasa hivi nilivyosikia kuna maneno aliyasikia si ya mtu gani, si kachokora huko pap. Sasa yale maneno yale yamewaudhi. Nao sasa nasikia ni wapo tayari.
Familia, ye mwenyewe na matajiri wapo tayari.
Na hao matajiri wapo tayari. Yani kama atakufanya tumuoneshe, ni sababu kuna mtu kuna maneno kwamba aliyazungumza ambayo ya kebehi.
Kama la kufanyika lifanyike tu. Kwamba hawawezi.
Ndio hiyo wana okay. Kwa wanasema wapo tayari kwamba sababu nimekwambia 100 tu.
Mia. Hivi kumbe ni mia. Mbona tunaambiwa sijui mabilioni, sijui nini, mia tu.
100 tu. 100 na mshahara miezi mitatu.
Kamaliza.
Shughuli maisha. Na wenyewe wanasema
Huyu unamzungumzia ndo yule ambaye hata gari ilishindikana.
Huyo sasa ndo wanasema. Lakini sasa mimi
Kodi ya leo imefunguka.
mimi nikasemaje, lakini unajua mdangio, kwani hamna ya sheria mchezaji hata kama kaongeza mkataba kocha, kama tunavyoona Ulaya. Kukaa kidogo na kipengele kwamba utaperform vizuri, kuna kipengele cha kuongeza tena au kuboreshea mshahara wako, hamna.
Sasa si ni wewe kwenye kukubaliana? Wewe sasa kwenye makubaliano. Wewe unavyoongea wakati unaingia mkataba. Ila si huyu mchezaji ambaye anaibebaga hii timu wote wakishindwa kufunga anafunga yeye.
Wachezaji tena, yani huyu rekodi zake na Lionel Messi kwenye World Cup ni same same.
Magoli magumu. Bwana.
Sasa Momo, huyo mchezaji moyo wake ni safi, lakini kwamba yuko na huo utayari.
Maisha.
Za ndani nilizopata kwamba mwenyewe mchezaji hana, yani anaipenda klabu yake. Yani kidhati. Yani hizi nakubali za ndani, yani anaipenda klabu yake.
Wale die hard fan, yani
Anaikubali klabu.
Ila sasa watu waliokuwa nyuma yake kama ndio vipi bwana, yeye hakujali, sio vitu kama hivyo.
unacheza lakini unaipenda timu.
Ndio.
Ila sasa nawaambia watu waliokuwa nyuma yake. Kwa sababu mimi namfahamu vizuri mchezaji. Atakuja kuwavua.
Ndio, kanda mbili.
Hana kaba.
Yani kushikilia bomba sijui kama ataweza. Unaambiwa ule kiongozi yule bwana sasa ambaye sasa hivi mchezaji yupo klabu yake sasa hivi.
Ndio.
Sifa yake kubwa bwana, ukimpa sikio umekwisha. Ana ulimi lainan, ana kauli lainan yeye.
Bwana,
Ana kauli za lainan. Yaani akikwambia maneno uwe wakala uwe nani ume.
Kauli tamu.
yani asali.
Lakini sasa ubwa mdogo ubaya tuko hapa sasa. Family medication, unakumbuka ile tangazo la zamani?
Utalipishwa sasa.
Uligiza anakusikiliza.
Family sasa yenyewe inasema hawa viongozi wana madharau. Lazima niseme kweli bwana.
Wanawapandishia vioo.
Yani wanapandisha vioo. Sasa ule upande wa pili wametumia madhaifu. Kwa kumbe family naona hivi. Unaambiwa Bimdashi baba sijui kule Zanzibar zinapajua kule.
Ndio.
Shatoa kodi.
Hey.
Mama nenda. Mama hatutaki matatizo, nenda.
Sports Arena.